Yes, bana mtazamaji wa Bona TV ambaye unanitazama kupitia Bona TV right now, niko na mwanangu Mtumbadi Romy, mshikaji ambaye kama ushaiona ile ngoma ya Baba Levo featuring Diamond Platnumz, ujamaa ndo amesimamia mchongo mzima wa watu kuvaa mule ndani. So leo nimeamua nitafute na niweze kupiga naye story. Nimemkamata maeneo fulani hivi Ushuani Most Wanted. Bwana, mambo vipi mwanangu?
Eh bana, fresh fresh mambo.
Kama kawa.
Ah, fresh ndugu yangu.
Yente.
Kama kaa.
Naona unyama kama wote.
Wanyama kama wote sinajua
Hivi design kama hiyo ambayo wewe umevaa, yani kwa nyinyi ma designer inaitwaje?
Ah, hii inakuwa ni collection. Mara nyingi sana kuipa jina mavazi inakuwa ni collection. Hii ni collection inaitwa African Beauty. Hii sio African Beauty. African Beauty ilitoka kwa season ya kwanza. Season ya pili inaitwa African Heritage.
African Heritage.
Yes, African Heritage. Urithi wa Mwafrika. Yes.
Ni changamoto gani ambazo labda unakutana nazo katika kazi zako hizi ambazo za udesigner?
Changamoto kwa upande upi kwa wateja au kubuni?
Nataka tuzungumzie kwa in general pamoja na wateja pamoja na kubuni. Tuanzie kwenye kubuni labda, yani kwamba unafikiriaga nini mpaka unatengeneza kitu kama hiki?
Ah, okay. Changamoto za kwenye kubuni sio changamoto nyingi sana kwa sababu nafanya kitu nachokipenda na ni kitu ambacho nimeamua kufanya. So changamoto sana sana inakuwa kwenye material kwa sababu kwa upande wetu sisi wa Tanzania mbele wanafanya vitu vingi sana vikubwa kwa sababu wana material, wana mashine, wana everything. Hizi storms sijui nini wanatumia mashine wenyewe kutengeneza na nini. Sasa sisi inabidi uende ukatafute kitu kimoja kimoja. Sawa, uweze kutengeneza, unganishe upate kitu kama hiki. Kwa hiyo natuia ugumu sana kwa sababu sometime anakuja mtu mteja, bana mimi nataka nifanye kitu fulani, mnaelewana, lakini huna uhakika kama utaweza kupata ile material. Sawa, kwa hiyo ibidi uwe na ujanja ujanja mwingi, ujitahidi sana, upambane, ufanye creativity kubwa sana ili uweze kufanikisha hizi mambo. Kwa sababu pia ukiangalia kama mimi costume zangu material sio ya Kariakoo, sio vitambaa unaweza kuvipata Kariakoo. Ni vitambaa ambavyo unabidi uingie ndani ndani humo kwenye masoko ya mitumba na nini uweze kutafuta vitambaa ambavyo unaweza kutengeneza costume. Ukiangalia ni kitambaa kizito ambavyo unaweza ukishona chenyewe tu, sawa, mtu akavaa, tofauti na vitambaa vingine ambako weke lining sijui nini na nini na nini, vitu kama hivyo.
So hiyo ni changamoto ambayo umeizungumzia kwenye kubuni mavazi. Sasa nataka nijue changamoto za wateja, yani wana changamoto gani wateja? Wanakopa sana ama ndo ile bwana Romy ni design bwana, hija utaonana?
Ah, okay. Kwa mimi kwa upande wangu toka nimeanza hizo changamoto niliziona kipindi cha zamani, kipindi ambacho sijaanza kujitegemea. Lakini kwa upande wangu mimi kipindi nimeanza ni kipindi ambacho kwanza nilipata support kubwa sana, na mara nyingi sana mteja anavyokuja kufanya kazi na mimi, naelewana naye bei. Nikimpa package zangu akishindwa kufika na anabidi aniambie budget yake ikoje, ili kusudi tuweze kuweka urafiki pia leo na kesho, niweze kupata nafasi pia kuonyesha ubunifu wangu. Kwa hiyo na nampa nafasi yeye mteja aweze kusema kwamba ana budget ya shilingi ngapi ili tuweze kujua tunafanyaje fanyeje. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo wateja kusumbua, kukopa na nini, vitu vipo vinakuta watu wengi sana. So mimi tu siwezi nikasema kwa upande wangu. Kwa hiyo vitu vipo, hivi vitu vipo, tuwezi kuviongelea sana.
Baba Levo huwaga anajinadi sana, anasema bwana hii video ambayo ya Shusha imegharimu milioni 28.
Yes.
Nataka nifahamu katika milioni 28 Baba Levo anasema kwamba video yake imetumia pesa mingi. Romy amekula mtonyo wa shilingi ngapi kwenye hii video baada ya kutengeneza kubuni haya mavazi?
Kwa mimi kwa upande wangu sasa ni kusema nimekula shilingi ngapi, lakini naweza kusema kwamba for the first time ni kweli video imekula hela nyingi sana, kwa sababu ukiangalia upande wa mavazi tu, mavazi imetumia hela nyingi sana sana sana, kwa sababu umeona wale wanajeshi tu wale, for the first time mimi tunaandaa budget kwa ajili ya kushoot kwa low budget, lakini ilikuja wale wanajeshi tu, achana na wasanii, achana na nani, achana na wale models wa kike sio nini, wale wanajeshi tu ilikuja kama milioni 8.
Yaani wanajeshi peke yake milioni 8.
Milioni 8 wanajeshi tu. Kwa hiyo sasa katika namna ya kubana budget na nini, vurugu vurugu za hapa na pale, kwa sababu inabidi kila kitu kiende. Unavyoona watu location, wanakuja watu wengi, magari na nini and everything, watu inabidi walipwe, models inabidi walipwe. Kwa hiyo imetumia hela nyingi sana kiukweli. Imetumia hela nyingi sana sana sana.
Mimi ningependa kufahamu hii ni kazi yako ya ngapi unafanya na Diamond Platnumz?
Kazi yangu ni kazi nyingi sana kwa sasa hivi. Naweza nikazielezea zingine nikazisahau, lakini kazi yangu ya kwanza kabisa ilikuwa ni The One.
The One.
Yes, ilikuwa ni 2018 nakumbuka. Tulisafiri tuenda Morogoro, tumeenda Morogoro, tumeenda Tanga, tukamalizia Bagamoyo. Ni kazi ya kwanza ambayo nimeanza kufanya na WCB Official. Wamekuwa ni wateja wangu wakubwa sana. All the time wamekuwa wakinitafuta kufanya nao kazi. Na enjoy sana kufanya nao kazi kwa sababu kulingana na bosi wao jinsi alivyo Diamond ni mtu mwenye roho nzuri. Kiukweli na enjoy sana tofauti na wasanii wengine. Toka nimeanza kufanya kazi ya ubunifu, sehemu ambayo nimeenjoy sana ni WCB. Yani so kusema sijui labda wananipa hela nyingi au nini, the way treatment, the way Diamond alivyokuwa na roho nzuri na mtu anajali uwepo wa mtu, so na enjoy sana, na ndio maana hata pia nimedumu nao katika kufanya nao kazi, natarajia kufanya nao kazi zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo tutarajia vitu vizuri sana.
Hongera kwanza.
Shukrani sana, shukrani sana. Tunapambana, tunapambana sana.
Ni mara yako ya kwanza umeanza kufanya kazi na Baba Levo. Ningependa kufahamu Baba Levo akiwa location ni mtu aina gani, yani anasumbua nini hasa? Yule jamaa na mambo yake ujue ya kiwaki.
Yani kweli unajua Baba Levo ni mtu ambaye kiukweli naweza kusema kwamba the way anavyoongea kwenye interview ndio uhalisia wake ulivyo. Yaani sio mtu ambaye ana act, ni ndio uhalisia wake ulivyo. Ni ukifanya naye kazi mkiwa location, ni mtu ambaye ukikosea hana uwezo wa kuvumilia makosa. Sawa, ni mtu ambaye anawahi sana kupanic, ana panic sana. Kwa hiyo anaweza akapanic, labda akatoa maneno machafu na nini. Sio mtu wa kuvumilia tofauti na watu wengine, kwa sababu makosa yapo, si binadamu tu.
Kwa Baba Levo mkiwa location, yani ukizingua kidogo yani mitusi mwago.
Sijasema mitusi mwago, lakini nimesema sio mtu wa kuvumilia makosa. Anaweza asitukane au akatukana kulingana na the way moment ilivyo, lakini sio mtu ambaye anaweza akavumilia makosa ya mtu. Yes.
Leo kuna interview ambayo Diamond Platnumz alikuwa ameitwa pale Wasafi na alikuwa anaifanya. Nikamsikia anazungumza kitu kimoja, anasema kwamba yeye ni mtu ambaye anapenda kuangalia sehemu ambapo kuna kitu kizuri na anapenda kuinvest. Ningependa kufahamu kwako wewe labda ameinvest kitu gani hasa?
Kiukweli kwangu mimi namshukuru sana, ameinvest, kitu alichoinvest kwangu ni support. Na kitu kikubwa ambacho mimi pia nakihitaji sana kutoka kwake, kwa sababu vitu vingine vinakuja, siku nikihitaji msaada wa kifedha kinini, anisupport, sio kufanya nini, sio ofisi, vitu kama hivyo nitamuomba, lakini kwa sasa hivi nahitaji sana support. Nahitaji sana sana support. So ni mtu ambaye ananisupport sana. Alafu kingine kwamba unajua Diamond kashafanya vitu vingi sana.
That's true.
Toka ametoboa, ashasafiri nchi kibao, kashakutana na watu wengi sana. Kwa hiyo kashafanya na watu kibao, kashakutana na ma designers na ma stylists. So akidumu na wewe kufanya kazi na wewe, kazi ya kwanza, kazi ya pili, ya tatu, na bado anakutrust, kwa sababu hizi kazi kama unavyoiona hii kazi hapa nilipo ni kazi yangu, lakini nikishakuvalisha ukaenda kupresent kwa mashabiki zako, tayari sio kazi yangu tena, ni kazi yako. Ushansema vizuri. Kwa hiyo sasa ni jinsi gani anaweza kupresent kwa mashabiki zake kitu kizuri. Kwa hiyo anaangalia kitu kizuri. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kuniamini, kwa kunitrust na kuamini talent yangu. Kupitia yeye naamini kwamba naweza nikafika mbali zaidi. Kwa sasa hivi nahitaji sana support yake.
Okay, tumeona Diamond amekupa support kubwa sana. Kuna tuzo nilikuona Romy ameingia kwenye tuzo kupigania kitu fulani hivi kutokana na ubunifu wa mavazi. Sijajua ile tuzo ilishiaga wapi mzee. Hivi hem tuweke wazi, ile tuzo imekuwaje?
Okay. Cha kwanza ilikuwa ni Swahili Fashion Week ya mwaka huu. Ilikuwa December 2020.
Sure.
Yes, so waliweka category mpya ya video music kuwa yani video iliyofanya vizuri sana kwenye mavazi. So ile video nyingi sana zimeshindanishwa, ikatokea ikashinda video ya Zuchu na Diamond Cheche. Na ile video ya Zuchu na Diamond nili designer ni mimi peke yangu. So baada ya pale kipindi ambacho wanaandaa tuzo ilisemekana kwamba atapewa designer, lakini kipindi ambacho wanazidi kuboresha tuzo zao ikaonekana kwamba madesigner wana tuzo nyingi sana, wana kategori nyingi sana za tuzo. So ikaonekana kwamba hii tuzo inabidi apewe nani? Msanii. Sawa.
Kwa nini sasa wakati wewe ndo uliingia kunyang'anyia zile tuzo?
Sikuingia mimi, ile iliingia nyimbo.
Nyimbo ndo iliingia. Okay.
Iliingia nyimbo na ilikuwa inatakiwa apewe designer first of all, lakini baada ya wao kukaa na mikakati yao wakaona designers wana category nyingi sana, wana tuzo nyingi sana.
Almost muda wote pale stejini tuzo zilizotoka kutoka kwa ajili ya madesigner. Kwa hiyo wakaona hii tuzo tumpe msanii, kwa hiyo akapewa msanii. Yes.
Kwa hiyo hivyo ndio ilivyokuwa.
Hivyo ndio ilivyokuwa, lakini zile nguo zote ni design mwenyewe na tulipambana sana katika nguo ambazo zilinitesa, zile zilinitesa sana, zilinitesa sana sikufichi.
Zilikutesa kwenye upande gani hasa?
Kwenye upande wa kudesign, kwa sababu kwanza muda ulikuwa ni mdogo, alafu ingine zile nguo zingine nilikuwa natumia mkono kuziandaa. Kwa hiyo kwa almost siku nzima naweza nikatengeneza nguo moja. Imagine. Na nilikuwa na kesha asubuhi, nashinda mchana kutwa, usiku kucha. Sawa, almost siku 4 sikuwahi kulala kabisa. Kabisa. Kwa hiyo nilikuwa nakaa ofisini natengeneza nguo na yani nilikuwa nafanya kubadilisha tu majagi kwenye friji, maji yapoe, nitoe, nigee, yani nakuwa nakunywa maji all the time ili iweze kazi iweze kukamilika, tuweze kuingia location. Tulivyoingia location, weza mimi sikupata tena muda wa kulala kwa sababu ile video tulishoot siku 3 mfululizo. Da hii, lakini hatukuweza kupata nafasi ya kurudi nyumbani.
Okay. Mimi ningependa kufahamu Shusha labda mlishuti siku ngapi? Wiki, mwezi?
Okay. Shusha cha kwanza ni video ambayo inaweza kusema kuna changamoto tofauti tofauti ambazo zilitokea. Siku ya kwanza tulienda kushoot na tulipofika pale location kwa sababu Diamond alitangulia kufika location. Alipotangulia kufika location, watu wengine wakawa wamechelewa, ma dancers na nini na stylist wengine walichelewa, so ikabidi
Yaani bosi kafika, nyie bado hamjafika jamani, eh? Kweli jamani, wako serious ya watu.
yeah, inategemea na mtu alipotoka, pengine ametoka mbali, aidha amekutana na changamoto za foleni na nini, huwezi kumlaumu sana kwa sababu si binadamu, lakini so alipofika pale kwa sababu alikuwa inabidi asafiri usiku ule ule aende show ya Arusha. Ikabidi ile video igairishwe, ilikuwa tayari watu washapanga setup, washakuja ma bodyguard, washakuja nani, watu kibao. Ushasema vizuri. Kwa hiyo siku ile watu walipata hasara nyingi sana kwa sababu kuna watu walikodi magari, bidi magari yalipwe na nini. Watu kibao kiukweli, setup zishaanza kufanyika. Yaani kwa loss siwezi kuielezea sana ni loss ya shilingi ngapi, lakini ilitokea loss kubwa sana kwa watu wote, kila mtu alipata loss.
Kwa mpaka video inakamilika almost ilichukua siku ngapi?
Baada ya pale video kamilika, tulishuti kwa siku moja tu mpaka kukamilika ndani ya siku nzima. Tulianza asubuhi tukamaliza saa 10 usiku kama sikosei.
Asubuhi ya saa ngapi?
Asubuhi ya saa 3
Saa 3 asubuhi na mkamaliza usiku wa saa ngapi?
usiku wa saa 10. Usiku wa saa 10 tukamaliza kushoot, na baada ya kumaliza kushoot tulikaa, baada ya muda mchache ikasemekana kwamba ibidi tuongeze vipande vya nani ili vya video, so ikabidi turudi tena location kufanya tena. Kwa hiyo ikabidi kurudi tena location kufanya. Kwa hivyo vipande kama unaona wanabonyeza bonyeza kompyuta nini, ni vipande ambavyo viliongezwa, havikuwepo. Kwa hiyo tulirudi location tukaongeza vile vipande vingine.
Bwana, ukisikia exclusive ndo hii, tunakunyang'anyia yale yote ambayo wewe ulikuwa uyafahamu. Mwanzo director Kenny hakuwa official director wa Diamond Platnumz. Sasa hivi tunamuona kwamba Kenny hafanyi kazi za mtu mwingine zozote ama hafanyi kazi za watu wengine zaidi ya kazi za Wasafi tu. Nataka nifahamu Romy naye tumtarajie kuwa official designer wa Wasafi?
Chochote kinaweza kutokea kwa sababu ile ni lebo. Ile ni lebo ina manage watu, pia ina kazi nyingi sana. Wakati mwingine umeona ukielezea swala la Kenny au ukielezea swala la production zao, before wanaandaa production ilikuwa ni kufanya kazi na kila mtu. Lakini baada ya pale ikajikuta ile Zoom au director Kenny wanafanya kazi tu za Wasafi. Unajua Wasafi hawalali. Wasafi ni watu ambao wanafanya sana kazi na wanategemea vipato vyao waweze kupata kupitia sanaa zao. Kwa hiyo ni watu ambao hawalali kiukweli. Kila siku wanafanya kazi. Usifanye kazi si ya Zuchu, utafanya kazi ya Diamond, utafanya kazi ya Rayvanny, utafanya kazi ya Mbosso, si ya nani Lava Lava. Kwa hiyo kila siku wanafanya kazi. Wasiposhoot wataenda tour, watafanya nini? Kila siku wanafanya kazi. Kwa hiyo ni watu ambao wanafanya kazi sana kila siku. Ndio ikagharimu hata watu wake wanakuwa ni kama miongoni mwa lebo. Sawa. Kwa kila siku wanajikuta wanafanya kazi za WC, WCB, hawana hata nafasi ya kuweza kufanya kazi za watu wengine. Ushasema vizuri. Kwa hiyo mimi swala la kufanya kuwa kwenye lebo siwezi kuliongea sana, ni vitu ambavyo vina happen tu. Vitu ambavyo vina happen tu kwa sababu pia mimi na brand yangu, nina ofisi yangu, nafanya kazi mwenyewe.
Ila unatamani kuwa Wasafi.
Siwezi kusema natamani kuwa Wasafi, lakini mimi nataka kufanya kazi. Nataka kufanya kazi. Nikisema natamani kuwa Wasafi, ina maana natamani ile lebo. Mimi natamani nipate sehemu nzuri ambayo naweza nikaonyesha ubunifu wangu kwa ukubwa zaidi.
Kwa sababu tukionyesha ubunifu wangu mimi kwa upande wa Tanzania tu, ukiangalia kama Diamond ni mtu ambaye anaangaliwa duniani, sawa? So ubunifu wangu mimi leo mimi naweza kusema labda hujafika mbali, I don't know, lakini viewers wa Diamond ukiangalia nani kina Alicia Keys, kina nani, kina watu kibao wanaangalia ubunifu. Kwa hiyo huwezi jua mtu anaweza akavutiwa nani, mzungu gani, msanii gani, nje nio, nani akavutiwa akasema nataka kitu kama hicho. So ikawa ni fursa kwangu mimi, na kwa upande wa Tanzania pia wakatokea ma designer, tukaanza kuitangaza nchi yetu, ni kitu kizuri, na sisi tuende tukawanie matuzo makubwa kama Oscar na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunataka vitu kama hivyo, tunataka Tanzania ikue, tunataka Tanzania ikue. Tuwe tuna wabunifu, wasanii kibao wanaenda kushindana global. Ile nafasi ya kwenda kushindana na mzungu ndio kitu ambacho tunataka.
Okay, ni mafanikio gani nataka nifahamu ambayo umeweza kuyapata toka umefika pale WCB, ambapo mwanzo ulikuwa unasema da, hiki kitu mimi sikuwepo nacho, lakini sasa hivi namshukuru Mungu alhamdulillah, nafanya kazi na Diamond Platnumz, lakini maisha yangu yamebadilika. Ni kitu gani?
Yani nikisema maisha kubadilika kikweli siwezi kusema uongo, maisha yamebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Kwa upande wa kazi zangu pamekuwa na trust kubwa sana. Watu wamekuwa wakiniamini sana sana sana. Nimekuwa na viewers wengi, nimekuwa na mashabiki wengi sana sana.
Wacha.
Watu wamekuwa
Followers wameongezeka Insta. Hapana chezea wewe Mondri.
sio kwamba wameongezeka kiivo, lakini mimi nahisi kwamba ni muda tu wa kufanya kazi. Nataka nifanye kazi zaidi. Lakini nikizungumzia swala la wateja na the way, sema kitu kingine, wateja wengine wamekuwa wakiniogopa. Yaani wanaogopa kufanya kazi na mimi wakijua kwamba mshikaji yuko very expensive. So ni kitu ambacho pia naweza kusema kwamba kimenidhuru, na kingine kwamba mafanikio niliyokutana nayo nimeweza kujimudu katika vitu vingi, kwa sababu mimi kipindi naanza kufanya kazi nilikuwa natumia mashine za watu na nini. Sasa hivi na mashine zangu nafanya kazi mwenyewe. Umeona? Na plan na kuwa na ofisi kubwa sana very soon, very soon nitaitambulisha Mikocheni. Kwa hiyo na plan kuwa na ofisi kubwa sana.
Tukaribishe bwana, siku unatambulisha ofisi.
Shukrani, usijali, tutakuja. Kingine kwamba nimeweza kutoka sehemu ambayo nilikuwepo, sasa hivi nimeweza kupanga nyumba nzima na nini, kwa kazi zangu nafanyia nyumbani. Na mashine home na nini, kwa hata mtu akinipigia simu, napenda sana kufanya kazi nyumbani kwa sababu nitokea mtu kupigia simu usiku, bana hapa na 1 2 3. Kwa hiyo nakuwa na uhakika ya kuweza kufanya nini? Wa kuweza kufanya naye kufanya kazi yake kwa haraka zaidi, tofauti na mtu unavyotoka nyumbani umelala, una wahi ofisini, si ukaangalia material kufanya nini, uanze kutengeneza na nini, hata ile mood inakuwa inapotea. Hicho kimenisaidia sana. Hata kwa upande nilimtengenezea vazi nani LJD kwenye show yake ya nani.
Umefanya kazi na dada Jide,
Yes, lile vazi nilimtengenezea vazi moja la kishujaa. Kitu ambacho kinisaidia mimi kufanya kazi nyumbani ni ile kazi, kwa sababu muda of course alinipa, alinicheck mapema, nikaweza kufanya kazi. Nilipeleka ile vazi, kuna kitu ambacho kwa nataka, lakini kitu ambacho kwa nataka ilikuwa tayari ni usiku na asubuhi wanakitaka kile kitu. Kwa hiyo ikanisaidia mimi nyumbani nilikuwa na vifaa na nini, nikaweza kutengeneza ule usiku nikautumia kutengeneza kile kitu chake, asubuhi mapema nikaa nimempelekea kitu chake, jambo likaisha.
jambo likaisha.
Kwa hiyo napenda sana kufanya kazi nyumbani.
Okay, safi sana. Nataka nifahamu mbali na Diamond Platnumz au na timu nzima ya WCB, ni wasanii gani ambao wengine labda ushawahi kufanya kazi nao? Tumesikia sasa hivi umemtaja Jide, mbali na Jide labda kuna mtu mwingine ambaye ushawahi kufanya naye kazi?
Yes, nifanya kazi na watu wengi, namshukuru Mwenyezi Mungu, na wengine tushafanya kazi bado hazijatoka. Tushafanya kazi na wasanii wa Kenya hazijatoka, na mtu mwingine nifanya kazi na Harmonize ile video ya Mpaka Kesho. Kama unaona zile costumes zile zote nitengeneza mwenyewe. Unajua kuna kazi zingine naweza, hasa kwenye upande wa video. Upande wa video sometimes unakutana unaenda kama designer lakini una participate labda scene moja, ushaanza vizuri, labda una participate kisehemu kimoja, au umvalisha msanii nguo moja, au umvalisha dancer, umvalisha nani. Kwa hiyo unajikuta kwamba video moja mmeshirikiana madesigner tofauti tofauti. Kila mtu kapata pande yake, mwingine kamvalisha msanii fulani, unajua, mwingine kamvalisha labda designer fulani nani model fulani, so vitu kama hivyo. Lakini ile video ya Harmonize ilikuwa ni designer mimi peke yangu. Zile nguo zote nilitengeneza mwenyewe. Watu ambao tulisafiri nao nilikuwa ni mastylist kwa sababu mimi ni designer, ninavyokuwa peke yangu inabidi niwe na mastylist. Ndio maana kazi nyingi sana napewa mastylist kwa ajili ya kuvalisha. Siwezi kuvalisha mwenyewe, ili lazima ili kazi iweze kwenda lazima pawe na mastylist wa kuvalisha na nini na nini na nini, vitu kama hivyo ili kazi iende kwenda vizuri. Kwa hiyo nilikuwa na Noeli kule, aliweza kutuma wasaidizi wake, tukasafiri nao, tukahakikisha kwamba video inaenda vizuri na tulifanya vizuri sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu, video ilikuwa ni kubwa sana.
Why ukuendelea kufanya kazi na Harmonize? Kuna kitu gani ambacho kimeweza kutokea baina yako wewe na Harmonize mmeshindwa kufanya kazi kama unavyofanya kazi na Diamond?
Unajua ukizungumzia swala la kufanya kazi na mtu, I think kwao ni project tu, lakini kuna kipindi alinicheki na fikiri tulishindana kwenye swala la malipo. Nilitaja bei akashindwa kuilipa, ikabidi I don't know.
Bana mimi nasikia bwana Konde bwana, kwa nasikia Konde ana mitonyo bwana, unaambia ameshindwa kusimamia mtonyo.
Of course mtu anaweza kuwa na hela, mtu anaweza kuwa na hela, lakini pengine labda bajeti yake ile kitu, ile project anataka kuifanya, labda hakuwa na ile budget ambayo mimi nimeitaja. Kwa hiyo alitegemea labda nikimcheki mtu fulani naweza nikapata labda offer kitu fulani, kwa sababu unajua sometime wasanii mtu anavyojiona yeye amefika sehemu fulani kama mkubwa, wakati mwingine anaona kwamba nikimcheki mtu fulani naweza kama nataka support. Wakati mwingine mtu anakujaga, napataga wateja wa design hiyo, mwingine anakwambia bana, naomba nitengeneze kitu fulani 1 2 3, sio nini tutatangazana na nini na nini. Mimi nawaambiaga kama umenicheck tufanye kazi, mimi sitaki kutangazwa, naomba tufanye kazi.
Au Monde alikwambia bwana Romi, mkaushia achana naye huyo.
No, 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 no.
Ziko Romi, sema ukweli mzee wangu.
Hajafanya hivyo. Hajafanya hivyo, hajafanya kitu kama hicho. Diamond ni mtu mwenye roho nzuri sana kiukweli, kiukweli. Mimi before Diamond sijaweza kufanya naye kazi, watu nilikuwa nasikia maneno mengi sana watu wakiongea, akisema mara oh si Diamond si yuko hivi yuko hivi, lakini Diamond ana moyo mzuri sana, na ndio maana hata mpaka leo Baba Levo yuko pale. Baba Levo ni mtu wa kuropoka ropoka, anaongea sana na nini. Kwa mtu mwenye roho ndogo unakuwa unamchoka. Ushaanza vizuri. Lakini bado Diamond anamfavor vitu vingi na nini, yuko naye Benity, hajali kwamba labda huyu mtu labda amekuja labda kutumia brand au kufanya kitu gani, hajali hicho kitu. Ni mtu ambaye anajua kabisa mimi namsupport, aende akalishe familia, akasaidia na watu wengine, ndugu zake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mtu mwenye roho nzuri sana kiukweli. Kwa hiyo
Turudi kwa Harmonize. Ni kitu gani ambacho sasa mimi nataka uniambie ni kitu gani ambacho wewe kilikufanya usifanye kazi na yule bwana? Tatizo mtonyo ama kuna design ambazo uliweza kumdesign akashindwa kulipa na vitu kama hizo, ama mligombana tu? Tatizo nini Romi?
hapana, hapana, hapana. Ila naweza kusema kwamba unajua mimi napenda kusema kweli sana. Mara nyingi sana. Sisemi kwa sababu labda ya kutengeneza uhasama au 1 2 3 ikionekana labda niko upande fulani, hapana. Sipendai kuwa upande fulani kwa sababu mimi na brand yangu, mimi najitegemea. WCB ni wateja wangu tu ambao wanakuja, bana tutaka tufanye 1 2 3, wanakuja kwa project. Kutokufanya kazi na Konde Boy, mimi nahisi kwamba ni hana tu project na mimi, lakini kitu kingine ni kwamba kuna kipindi kama hiyo video tulisafiri, tulienda Arusha kule Karatu, tukashoot video, tumerudi, lakini ile video kuna vipande vilionekana kwamba havipo sawa, inabidi virudiwe au kuna vitu bidi viongezwe. Ikasemekana kwamba zile nguo bidi zibaki. Mimi siachegi nguo kwa mtu. Siachegi nguo kwa mtu kwa sababu inatokeaga vitu tofauti tofauti na nini.
Konde mwenyewe ndo alikwambia bwana Romi hizi nguo bwana zibaki.
Hizi nguo bidi zibaki. Kwa hiyo hata wale mabodyguard wake na nini, kuna nguo kila mtu alikuwa amevaa eti wasiweza kuchanganya na nini, kwa sababu mimi nilikuwa niko busy, nikamwambia sitaweza kurudi. Baba wao waende wakashoot na nini, mimi nitazijia zile nguo. Kwa mwisho wa siku wakabaki na zile nguo, walimalizia kushoot, lakini zile nguo ikawa kipengele kwenda kuzichukua. Nimeenda nimefuatilia sana zile nguo. Sika kwamba zimepotea na nini, alafu kingine Harmonize hakumalizia kulipa hela. Hakumalizia kulipa hela, hakulipa hela yote. Hakulipa hela yote kwa sababu alivyotoa advance na nini, kuna malipo mengine baada ya kazi inabidi yaishe. Baada ya hapo malipo hakuisha na nini, na hata zile nguo pia niliziacha pale, zikapotea. Kwa mimi sikutaka kufanya makuu sana kusema kwamba mimi sijui ni mkorofi na nini au kumvurugia brand yake. Mimi sikutaka kitu kama hicho kwa sababu pia kijana anatafuta. Kuna leo, kuna kesho, kuna ndapita mtaa, atapita mtaa, utakuja kukutana kwenye project moja, kukutana sehemu zingine, bidi tusapotiane, sisi bado vijana. Kwa hiyo sikutaka kufanya chochote, ikabidi mimi nimwachie Mwenyezi Mungu, akasema sawa. Lakini zile costume ziliniuma kikweli, ziliniuma kwa sababu sikutarajia kitu kama kile.
Ni costume ambayo nilitumia gharama nyingi sana kuzitengeneza, gharama nyingi sana kuziandaa.
Zile zina gharimu kama bei gani hivi?
Nguo moja, mi nguo moja katika yani kuandaa material na nini vitu kama hivyo. Yani material sio, achana na creativity, material sio nini, nguo moja. Sawa, mimi nguo moja ile za Konde Boy. Sawa, nilitumia kama 350,000 kama sikosei. 300,000, 350,000, vitu kama hivyo.
Yaani hiyo ni nguo moja tu.
Hiyo nguo moja.
350,000.
Ile mizunguko yake, sio kuandaa hiki, kufanya hiki, kutafuta material haya yamekosekana, mfanye hivi, mfanye hivi, iligharimu kama 350,000.
Na uliacha nguo ngapi wewe kwa Konde Boy?
Zilibaki kama nguo sita hivi. Zilibaki kama nguo sita.
Mtaalamu wa hesabu, 300,000 pale ukiplus kwa nguo sita na kwa bei gani?
Umeona?
Na something hivi.
Umeona?
Yaani imepotea hivi hivi mzee wangu.
Kwa hiyo nilifuatilia sana, nilifuatilia sana. Sana sana sana. Mara ya mwisho nilipofika pale ofisini, nilifika ofisini pale nikakuta wanataka kwenda kucheza mpira beach. Walikuwa yuko Konde nani, kuna ule mzungu yuko pale na nini, yuko na timu yake nzima. Vipi bana, zile nguo mimi kuja kuzifuata bado hamjazipata na nini. Amekaa pale akani please na nini. Chopa akaniambia ngoja mimi zishughulikie bana, nitazitafuta mpaka nitazipata, lakini haikuwa vile. Mimi ngoona achana nao, ngoja sitaki kusumbana na mtu kwa sababu na mambo mengi ya kufanya, nilikuwa niko busy, nilikuwa na safari za kwenda nje ya nchi, kwa hiyo ikabidi niachane nao, ngoja nifanye kazi zingine. Yes.
Kwa hicho ndo kilichokufanya wewe ushindwe kufanya kazi na Konde Boy.
Sio sababu kuweza kushindwa kufanya naye kazi, naweza kufanya naye kazi hata kesho. Lakini tu akija
Ila mpaka akulipe mtonyo wako.
na of course swala la malipo muhimu, inabidi alipe kwa sababu tunafanya kazi ili tupate hela. Sababu mwisho wa siku utatoka kazini, utarudi nyumbani, watu ndugu, jamaa, marafiki wanajua sasa mshikaji katoka kazini atakuwa na chochote. Kwa hiyo tunalipa makodi, tunaishi, tunafanya nini, inabidi tu maintain brand, inabidi nitoke nguo nimesha release, umeivaa, ishaonekana, inabidi ni release nguo nyingine. Kwa hiyo lazima nitoe hela sehemu moja nipeleke sehemu nyingine. Kwa hiyo inatugharimu sana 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 kutoka volunteer. Ikitokea nime volunteer nifanye for free, nitake mimi, sio atake mteja.
Sasa kuna vyombo vya sheria, kwa nini Romy hakufuata sheria kwamba uende labda polisi nini ukatoe maelezo, umkatie labda alibi kwa sababu ni mtu ambaye unamdai na kama ulivyosema kwamba nguo moja ina kosti 350,000?
Unajua ngombe kitu? Nilikuwa na mambo mengi sana ya kufanya, afu nilikuwa na dream. Yaani ndoto yangu mimi ni kubwa sana. Kwa hiyo hata kufanya naye kazi sikufeel sana proud kusema kwamba sijui nimefika sehemu fulani au sijui au Konde atanifikisha sehemu. Sikuwahi kufikiria hivyo wala sijawahi kufikiria hivyo. Kwa sababu vision yangu mimi ni global. Hata mimi mavazi yangu ukiangalia nimejitahidi sana kuboresha. Nafanya culture, ni nguo za kitamaduni lakini naziweka katika appearance ya international. Kwa hiyo sikuweza kufanya hivyo kwa sababu niliona mimi nitajichafua na vitu kama hivyo, alafu pia kuna kudhalilishana na nini. Sisi kama vijana of course ikishatokea, mimi niliamua tu niliache, niachane nalo kiroho safi. Yaani sikuwa na kinyongo chochote.
Kwa hiyo umemsamehe bwana Konde Boy.
Na ndio maana toka imetokea ile issue, aje kusikia sijui mimi sijui nimeenda system fulani, sijui nimemshtaki, sijui au nimeenda kwenye media nimemuingilia na vitu kama hivyo au nimemchafua. Siwezi kufanya vitu kama hivyo kwa sababu mimi siamini sana kwenye kiki au kwenye kutrend. Mimi naamini kwenye kufanya kazi. Mimi kazi yangu itatrend yenyewe tu. Yenyewe tu bro.
Bana, Romy anasema hivi, yeye yuko tayari kufanya kazi na Konde Boy ama kufanya kazi na Konde Gang kwa sababu moyo wake kwa sasa hivi uko safi, zile pesa zote alizokuwa anadai yeye amemwachia Mungu, amesamehe. Nataka nifahamu ni kitu gani ambacho unazingatia hasa katika kazi zako kabla hujabuni hizi nguo.
Ya, kitu ambacho nazingatia sana, mara nyingi sana nazingatia idea. Idea ndio kitu ambacho kinasumbua sana. Na katika kufanya idea, mara nyingi sana unaangalia kitu watu watakipokeaje na katika wakati gani. Na hata collection unaangalia ni jinsi gani inaweza kupokewa na watu. Kwa sababu sometimes unaweza kufanya collection utumie hela nyingi na nini afu watu wakaignore na nini. Kwa hiyo mimi napendaga sana kufanya kitu mtu hata akiona kwa uchache aseme wow. Ushanisoma vizuri. Napenda sana kushangaza watu. Kwa na ndio maana imenifanya mimi kwa muda mfupi sana niwe na watu wengi wananishabikia, wateja wengi kunikubali na nini, kunitrust, kwa sababu mimi naweza kufanya kazi bro. For the first time naanza kujitambulisha kwamba najitegemea sasa nafanya kazi bro, hata photoshoot sikufanya kabisa, hata photoshoot sikufanya.
Usiniambie.
Kingine namshukuru sana Noeli. Unajua Noeli Noeli ni mtu wa kwanza ambaye alikuja kuniamini kwa sababu nilikutana naye na tulisafiri naye pia kwenye The One ya Diamond. Kwa Kwa ni mtu ambaye ananitrust sana na anaamini sana kupikia. Anaweza kaniambia bana tunaweza kufanya kitu fulani. Mimi nikamwambia sikia, tunafanya. Kwa sababu wateja wengine mtu anataka aone sample. Hem tuone kwanza. Hem tuone naweza kutoa hela. Mimi Noeli niko mbali, ananipigia simu bana, sio unaweza kufanya kitu fulani. Nikamwambia hicho hicho kitu kidogo tunaweza kufanya. Kama shilingi bana, shilingi bana hizi milioni 2 shilingi ngapi? Yaani kabla yani ushakata simu, advance ishaingia. Ni mtu ambaye ananitrust sana, anaamini sana uwepo wangu. Yaani anaamini sana sanaa yangu, anaamini uwezo wangu, anaamini utendaji wangu wa kazi. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi pia kinanibeba na kinanifanya mpaka leo mimi niendelee kuishi, kuonyesha ubunifu wangu. Kwa hiyo Noeli ni mtu wa kwanza mimi kuniamini.
Okay. Kila mtu ambaye anafanya kitu huwaga ana passion ya labda, mimi huwaga nasemaga kwamba kuna mtu fulani napenda labda nije kumhoji. Ni wasanii gani ambao labda unatamani kuja kufanya nao kazi?
Okay. Okay, mimi sijawahi kutamani kufanya kazi na msanii. Lakini natamani kufanya kazi kufanya big project na Netflix. Kitu kama hicho. Yani Netflix ndo na kiu nao sana, nalala naota naifikiria sana. Kuna siku nishe kwa check kwenye email wakanijibu na nini. Sawa, lakini kulingana na wao pia wanakuwa wana msimu wa kuandaa project na nini. Mimi nafikiri wanaweza kaa labda kama wameona ubunifu wangu wameupenda, ipo siku tu watanicheki, wataniambia kwamba this time kwamba itakuwa ni muda sahihi wa mimi kufanya nao kazi. Kwa hiyo alinijibu akanisifia tu bana, kazi yako nzuri tumezipenda na nini na nini, karibu sana Netflix na nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo naamini sana niendelee kufanya kazi tu, kufanya kazi kwa bidii, nifanye creativity, nifanye utofauti, ni kitu ndo kitu ambacho kimeniweka mpaka sasa hivi, kuwa na utofauti, nisifanane na mtu mwingine. Kwa hiyo kingine kwamba kwa msanii hapana, msanii hapana,
Yaani bado yani unaona ufikirii huko.
sifikirii huko.
Bwana, nilikuwepo na Romy, jamaa ambaye alifanya ule ubuda ama ule unyama mzima katika ile video ya Shusha, lakini sio video ya Shusha peke yake, amefanya ule unyama, amefanya video ya Zuchu, amefanya nyimbo nyingine unasema number 1.
Yes.
Yes, number 1 na vitu kama hizo. So on the air masini ilikuwa Vida Mswazi, Vida Mswahili, nilikuwa na Romy. Instagram unatumia jina gani?
Natumia Romy J, natumia Romy underscore JAYTZ.
Bwana, hilo ndo jina ambalo anatumia mshikaji kwa Instagram. Hii kodi ambayo umemwona huyu jamaa ameitinga hapa ni kodi ambayo Simba mwenyewe Diamond Platnumz Chibu De babake na Nilan ndo alikuwa ameivaa kwenye hii, alikaa nayo kwenye kiti pale. Sasa mimi nataka na mimi nivae bwana, niwe kama Simba. Mshika kwanza na mimi mzee wangu nivae. Na sisi tuwe wanyama. Imekaa hapo mwanangu. Jizi Tumbadi.
Yeah, unyama, unyama kama wote.
Bwana, unyama ndo kama huu unavyouona bwana. Na mimi nimevaa kidogo ile, mradi na sisi tupate yale udambu udambu kidogo.
Udambu tunajua.
Bwana, shout za nguvu kwako.
Bana, shukrani sana, mimi nashukuru sana kwa support zenu. Kiukweli sina cha kuwalipa kwa kidogo chenu. Kiukweli naamini kwamba kuna vitu vitabadilika kwa sababu hatua ni hatua. Haijalishi umepiga hatua gani, lakini hatua ni hatua. Nashukuru sana kwa support zenu, Mungu awabariki sana, tuendelee kufanya kazi.
Okay, mtazamaji wa Bona TV, nilikuwa na Romy designer ambaye ameweza kuwa design wale watu ambao wote waliowaona kwenye video ya Shusha, video ambayo hii ngoma ni ya Baba Levo featuring Diamond Platnumz. Bwana, on the MRC ni Vida Mswahili, Vida Mswazi, unaweza kunicheck Instagram, lakini shout out za nguvu kwa mwanangu Jizi Mtumbadi behind the camera, lakini shout out za nguvu kwa wewe ambaye tayari umeshabonyeza kialama cha kengele kule YouTube, umesubscribe, ila usiache tu kucomment, kulike na kushare pia. Ama nini?